Sana to All for Single Parents. My name is Elizabeth, and today I am so excited because we're going to be shooting our first episode. I hope you're also excited. So today we are going to be having amazing guests. One is a single parent, and we're going to be having a life coach as well, who's going to be taking us through, or like just giving us insights from her own perspective and from her own experience on how these things can work. Sawa sawa. But even before then, I would also request you guys to kindly subscribe on our channel. We would really want to reach out to as many people as we can so that we encourage each other, because it's not easy and it's happening, right? It's not easy and it's happening. Like if you're a single parent, actually, you can actually comment down below so that we also see you. But tafadhali, we would really request you to subscribe. It is actually very free of charge. You're not going to be charged anything. Just subscribe down there. And if you are a single parent and feel like you need to join us and have these conversations with us, then it's very possible. You can send us an email on allforsingleparents@gmail.com. All right? Allforsingleparents@gmail.com. And we are going to bring you up here. We're going to have these conversations. As we always say, we are not against marriage. So tafadhali stay in your marriage, stick in your marriage, pray for your marriage to work. But if things go south, please do not feel like you should not become a single parent. Be very safe, feel very secure. Sawa sawa. So we are going to be having this guest, we're going to be having these talks, and I'm so excited. I hope that you are willing to come with us to have this talk. Hi, karibuni sana once more. So as I had mentioned earlier, today we have one of them who is going to be a single mom, and we have a life coach. So basically, as we had mentioned earlier, tutakuwa tunaongelelea sana kuhusu the challenges and how the experience has been for single parents, ndio tusikue tunaumianga sana sisi ma single mothers, si ndio? All right. So tafadhali, if you've not subscribed to our YouTube channel, just click on the subscription button. We are going to be giving you amazing content on single parenthood and on also life coaching, as we had mentioned earlier. Karibuni sana, sitaji introduce tena, but I will let my guests introduce themselves.
Hi guys, majina yangu ni Ajit
Ndambala.
Ndabala. I'm a single mom and I'm proud of it.
Nilikuwa nimesahau nafaa kumintroduce kwa Kiswahili. Maanake huyu ni Mtaita, mtoto wa Kitaita, right? But yeah, let's hear from our second guest.
Hi guys, my name is Margaret. I am a psychologist by profession, and I'm so happy to be here. This channel give insight about being a single parent, not a parent yet, but God willing.
You are definitely going to be a parent, but we're not praying for you to become a single parent.
Yeah.
So as we always mention, guys, we are not against marriages. Tafadhali, do not break your marriage all in the name of single parenthood is good and blah, blah, blah. But we're just saying that if you find yourself in that situation that you might need to become a single parent. So tafadhali, do not feel like you're doing something against the world or like you are making a mistake, you're sinning. It's a very safe space, tafadhali. Do not break your marriages, as we always say. Marriages are good. The Bible says, and Quran, right? Quran inasemaje?
Quran kwanza ni vyema kwa sisi Waislamu kama tuna huwa tuna like nitaisemaje, ni kama hiyo neno imenipotea, lakini kama sisi wanawake kwenye dini ya Kiislamu, mwanaume anakubaliwa kuchukua zaidi ya bibi mmoja. Kwa hivyo huwa tuna support ama hutasikia vizuri ama hautakuwa vyema kwako kuona kuna yule ambaye anahangaika pale, labda ni single parent ama kafiwa na mumewe, na labda mume wako ana ule uwezo wa kumchukua kumsupport. Okay, kwenye dini inatueleza kuwa kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii wetu alituelezea katika mafundisho yake alisema, ama kama yeye mwenyewe ile kushabikia kuwa na zaidi ya mke mmoja sio kwa sababu ati ili kujinufaisha wewe mwenyewe, lakini kwa sababu kama mume wako ako na ile uwezo ya kusupport ama kushughulikia ile familia nyingine, sio lazima ikuwe ni labda ni mambo kwa sababu anakuchukulia mume ama hapana, la.
Ni kwa sababu tu ya kuweka yule mke pia afeel ana ile joto ya kuwa na familia, watoto wake wapate kutunzwa, mafunzo mema, waone kama wako na pia mzazi wa kiume.
Ah, nakwambia mtoto wa Kiislamu huyu.
Yeah.
Aya, so now on kwa hiyo hiyo topic,
Mm-hmm.
pengine you could explain to us what are some of the challenges zenye umepitia wewe mwenyewe kama single mother? Maanake naelewa kwamba mtoto wako sasa hivi ako around 12 years, right? No.
Anafikisha miaka 10.
Anafikisha miaka 10. So umekuwa single parent for those 10 years?
Allah.
Naam. Kuanzia akiwa umri gani?
Okay, kuna wakati unajua kwenye mahusiano kuna ile misukosuko, kuna wakati labda mko pamoja, saa ingine hamko pamoja, lakini kama wewe mzazi wa kike kama mimi hapa, unapata majukumu yote ni wewe ambayo unachukua, kama kushughulikia yule mtoto, mambo na masomo, mavazi, chakula, unakaa naye kwa sababu yule hata kama ndio anakusupport, lakini kuna ile pia unahitaji ile joto, yani si joto ya kimwili, lakini ile kuwa pamoja kwenye mawazo au ile kuweza kama kumpa advice yule mtoto mwelekeo, vile ataweza unaona pia yule mtoto kuna mahali atafika, anaona kuna wale wenzake wanasema mimi mzazi wangu wa kike wa kiume alinifanyia hivi na hivi, babangu kanipeleka mahali fulani, kaninunulia jambo fulani.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mm. Mm. Mm.
Na sasa unapata anakosa ile, si kama okay, ni kama upendo tu ile kuwa na mzazi wake, baba yake kumfanyia kila kitu ambacho angehitaji.
Wa kiume. Naam.
So unapata majukumu yote ni wewe ambayo unafanya nini, unashughulikia.
Wakati ule wa niruhusu tu nikucut short kidogo, wakati ambapo una notice kwamba mtoto wako anahitaji huo upendo, yani anahitaji baba karibu na yeye, ni nini ambacho unakifanya ili kuhakikisha kwamba hana hiyo anakusikia ni kama yani she's lacking something?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna chochote ambacho unafanya ama pia pengine ningeuliza kuna mtu yoyote ambaye ni father figure ama ni male figure kwa maisha ya mtoto wako, maanake ni wa kisichana?
Kwanza ningeweza kushukuru familia yangu ambayo imenisupport muda wote, na pia mtoto wangu sijamuonyesha ile ni kama kuna nafasi ama pengo ambayo anahitaji, kwa sababu pia kile ambacho anahitaji huwa nampa, na pia kama kuna zingine sina uwezo, huwa najitahidi wakati niko na huo uwezo at least naweza kukamilisha lile lengo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na pia utapata kama kuna ile likizo, kuna anaenda kwenye kwa dada yangu, anakaa huko na watoto wa kule, unapata kuna yule baba ya wale watoto anaona ni kama mzazi, unaona, afeel ni kama kuna kitu amekosa sana.
Mm. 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 Ah, na pengine if it's not too much to ask, anakuwa na uhusiano na babake mzazi?
Kwa muda.
Mhm. Yaani swali langu ni anajua, anamjua, yani anamjua.
Mm-hmm. Anamjua, anamfahamu, lakini hakuna siku ambayo ameniuliza babangu yuko wapi ama kuna kitu nahitaji babangu anifanyie.
Mhm. Mm. Mhm. Na unatarajia kwamba in the near future atakuja kukuuliza swali kama hili? Maanake wajua watoto ni watoto, siku moja atakuuliza babangu yuko wapi, na wakati kama ule ukifikia, umejitayarisha ni kivipi kuweza kumwelezea? Manake though we can't tell the future, perhaps maybe utakuwa umeweza kuolewa ukasonga mbele na mume, ama pengine yule atakuwa amerudi, lakini do you see it becoming a challenge for you?
Okay, kwa sasa sijafikia kwenye hayo mawazo, lakini ni hofu ya kila mzazi kufikia pale.
Mm.
Unajua kuna wale ambao wanadanganya, labda walikuwa na mahusiano mabaya na yule mzazi anaambia mtoto wake babako alikufa ama nini, lakini mimi nashukuru Mungu hakuna siku yoyote ama wakati ambao nimeongea vibaya ama negatively kuhusu yule mzazi ama nini, lakini anamjua na iwapo atahitaji kujua chochote, niko sawa kumwelezea kila kitu.
Mm. Mm. Ah, jambo nzuri, na natumai hapo ndipo sasa Margaret anaingililia, manake kuweza kuelezea mtoto like that particular approach of explaining to your child babako ako wapi ama where the other parent is, ni jambo gani lilitokea exactly, inakuwa ni tricky sana kwa wazazi wengi.
Jambo gani ilitokea, labda.
Yes.
Na kama mzazi bado ana hold machungu with the other parent, then they may end up like Wanamwongelelea vibaya.
That's true.
Yeah, so like with your experience, what is the best approach to be able to like advise the kid and like, or maybe like breaking the news, telling them what happened, and what is the right time?
Okay.
What is the right time in terms of tumesha separate ama tumewachana, tumekosana, ni wakati gani right?
Okay, thank you. I do not think there is, in my perception, sidhani kuna muda ama kuna a specific way you can talk about your father's child or your mother's child.
Mm-hmm.
Because children grow up differently. There is maybe Ajit's daughter who has never asked maybe or lacked and said, where is my father?
Yeah.
Or why does my father not come? And she's approaching, what, 10 years old now, yeah?
Mm-hmm.
So you find that a child is 10, 11, 12 and never asks.
Yeah. Mm-hmm.
Because you find, just as Ajit has said, you'd never talk ill about this man.
Mm.
Yes, you have your issues, but the issues were between you and the father of your child now.
Yeah. Mm.
So if you choose not to talk ill about this person, or anytime he's mentioned, you get very angry or agitated. Children sit and notice what the parent is doing.
Mm. Yes.
So if they realize every time this man is mentioned, my mother reacts in a certain way, so I'll also start getting feelings about it. And also I'll get to a point and start asking questions about it.
Yeah. Mm.
So the best thing I believe you can do for your child as a single parent is give your all. Because you can never feel, as much as you say a single parent is a mother and a father at the same time, you can never be both.
Mm-hmm. Yeah. Absolutely.
You can provide everything.
Yeah.
You can give that child everything, discipline that child, bring a father figure who is maybe an uncle or a grandparent.
Mm. Mm-hmm.
And then you get to a point, they ask you.
Mm.
Or you find out that they've been inquiring maybe about the maybe cousins from that side.
Mm-hmm.
Can you tell me about my dad, or what have you heard about my dad?
Mm.
So all I'd say is the only thing you can do is give your best, provide for that child, provide unconditional love. I understand parents are also human and they are bound to get angry at some point.
Yeah. Yeah.
But you brought this life into the world and everything you do is mirrored to this child.
Yeah.
So you might choose to maybe go talk to your friends about this man, but do not direct your anger, irritation, or sadness to this child.
Mm-hmm.
If the child asks early, maybe at 7 years old, now by the way, mbona mimi at time ya parents meeting sina baba, ama mbona ni mom tu anakujanga juu kuna watoto wengine pia wanaulizanga, kwani we baba yako ako wapi?
Mm.
Kwani we mama yako ako wapi?
Mm. Mm.
Ama baba yangu
Ama kwani ama alifanya nini?
Yeah.
Mi nilikuwa babangu alikuja, mamangu alikuja, kwani wako ako wapi?
Mm.
So in the cases where maybe unfortunately they passed away, that's very easy to explain. It's still sad, but the child is able maybe to say that hayuko anymore.
Yeah. Yeah. Mm.
But kama ni a single parent now in terms of a separation, divorce, something like that, it's very hard for the child to respond. Na atakasirika ama akuwe defensive ama akuwe sad. So if this child approaches you and says, by the way, mom, mimi niliulizwa, mbona babangu hayuko ama mbona mom hayuko?
Mm.
So the betrayal of you were left by your father and my mother lied to me.
Mm. Mm. Yeah.
You see, those are things, as much as we say children are able to maybe forget or not deal with those issues, those are issues you find they crop up as an adult.
Yeah. Mm. Mm.
This person was lied to by the parent, was betrayed by the parent, in this case, the person who they lived with.
Yeah.
So maybe anapata hadi trust issues.
Mm.
Ama unapata mmeanza mnakorofishana juu na yeye in the back of the mind anasema, si ulinidanganya, mbona unaniingilia ati I lied about something, but you're also a liar.
Yeah. Mm. Mm.
So in that case, if you know your child well, it's hard, but sit your child down and explain.
Mm. And explain.
Now, what you explain is now the tricky part. You might say that your dad left at this time, maybe because he decided to venture into other things.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Kuna watu husema na biashara,
Yeah, sure. Or out of the country, travel.
or out of, yes, traveled abroad, then wanapatana na hapa West ama hapa Nairobi West.
That's an issue.
So inalingana na venye mtoto wako ako, kwa sababu kumdanganya si solution.
Yeah. Mm. Yeah, that's true.
Unaona, na kumkemea si solution. So the child is, I'm being honest about my feelings and what I'm interested in.
Mm. Mm.
Why are you mad at me? I can't ask an honest question.
Mm.
What is the problem?
Yeah.
So you see, that's where now, again, you know your child.
Yeah.
If you can't explain, your child, this man traveled, or things did not work out.
Yeah. Yeah. Yeah, and I think also it depends on the age, because then there's a kid that you tell the father traveling and like, me, I want to go where he is, like, you know, like they would not really understand.
Yeah. Where he is.
But we've seen the case of like a lady who had I think they argued with the husband or the boyfriend, I don't know, and then he stabbed the was it daughter or the child to death.
Sawa. Yeah.
So like, what is your take on that? What should he? Because I think, I don't know, is it a mental condition? Like, what was really happening there? And like, for example, if I separate with someone right now and I have a kid, would it be wise for me to seek help from friends? Like, let me just take my kids elsewhere so I don't direct my anger to them. Yet si yangu mzima, ni mtu mwingine kabisa. Hata yeye anashangaa mbona unanichapa chapa bure.
Kwa hiyo jambo ningependa kuchangia kwa sababu utapata saa ingine kwangu haijafanyika, lakini utapata kuna yule labda akona labda hiyo wakati hana kazi ama labda alikuwa na kazi ikapoteza.
Mm, mm,
Unapata kuna yale mambo angependa kufanya ama kujiendeleza, lakini unapata labda hiyo wakati labda mtoto akakosea ama akafanya tu jambo dogo.
mm,
Sasa unapata akona ile hasira anapeleka kwa mtoto, unaona?
mm,
Unapata hata mwingine anapiga mtoto karibu kuua. Kuna mwingine kuna mahali najua kuna mtoto alipigwa na mzazi wake, alafu kisha akaambia mtoto, mtu wake akikuuliza kwa nini nilikufanyikia, useme nilianguka.
mm. Ah.
Unaona? Kwa sababu hataki ile kuhukumiwa. Kwa nini unakuwa na ile hasira
Mm.
Yeah.
itabidi kama anapeleka kwa mtoto. So unapata ni ile stress, mtu ako na stress, ako na mambo mengi.
No.
Sasa utapata hata akifanya ile jambo hafanyi kwa kukusudia, unapata ni kama ako na mambo yake yanamsumbua, ama labda hakukuwa na mahusiano mazuri na yule mzazi mwingine, unapata anaambia mtoto baba yako hatanisaidia, sijui nifanye nini, usukani.
Yeah. No. Mm. Mm. Mm.
Unaona, na huyo mtoto hana hatia, hajui kile ambacho kilitendeka.
Mm. No.
So unapata hata mtoto kivyake anafanya ile emotional, yaani ako na stress pamoja na ile hapo.
Mm. Mm.
So unapata mtu huwa hafanyi kwa kutaka, unapata ni ile situation ama ni ile katika hali ambayo ako nayo kwa hiyo muda ndio inafanya atende jambo kama hilo, kuua ama hata kuchapa mtoto kiasi cha kupeleka mtoto hospitalini, na bado yeye mwenyewe atagharamia.
No. Mm. Utagharamia, lakini sasa we are looking at ways yenye tuta like how can we help this situation? Manake like it's actually happening, si ndio? Inafanyika, watu wanachapa watoto. Watoto pia mi nimeona mtoto anachomwa hadi mdomo anachomwa, manake sijui amegusa nini. Kwa hivyo inafanyika, lakini sasa from your perspective ni nini kitu wanaweza saidika? Manake mi nikidhani inakaa ni mental, yani inakaa ni ama sijui ni hasira gani hiyo ambayo it can lead kill someone, or like it's okay for crying out loud, you get back to this is a whole life, like but ni nini haswa tunafaa kufanya like as a society, ama like if you find yourself in such a situation, uchukue mtoto umpeleke, is that a situation, is that an option?
Yeah.
Ama uite watu kae nao ndo usifikirie sana, is that an option?
Kwanza,
Ama usafiri?
jambo la kwanza ni kusema kuwa unaona society ina judge sana single mothers, unaona?
Na vizuri.
Kwa sababu mwanaume atakuwa na zaidi ya watoto hata tano ama hata 10, kila pahali amepanga mbele. Lakini sasa utapata mwanamke ndio utaulizwa, na wewe kwani mume wako ako wapi?
Na hukujiweka mimba, hiyo mimba si yako.
Mbona huyu single mother? Unaona? Na mwanaume hakuna mwenye atamsimamisha pale barabarani muulize uko na watoto wangapi? Mbona hujashughulikia watoto wako?
Mm.
Hata akijua ako na watano.
Kwanza it's like ni kama ako mimi niko na mtoto huko na anafurahia, na pia wanaume wenzake wanamshabikia bila kumuuliza, na wewe uko hapa unakunywa pombe, unajifurahisha na watoto wako na watu wengine, watoto wako je, mke wako labda hata kama si mke wako, lakini mama ya watoto wako, kwa sababu ni jukumu la mwanaume, si mwanaume, lakini ukiwa na ile kama unaweza kuzalisha ama kupeana mbegu, mbona usichukue ile jukumu la kuweza kushughulikia yule mtoto na yule mwanamke?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Watoto wanakula nini? Mm. Kabisa. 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 That is, I mean, that is the question zenye tunafaa pia tunajibu.
Na society, tafadhali, don't judge the single woman, single mothers.
Mm.
Yes. Kwa sababu huyo mwanamke hakujipea mimba.
Don't.
Tukikuja kwa sayansi, biolojia, ni mwanaume ndio anaweka mbegu.
Mm. No. Anakuwa
Na wale wengine ambao wanasema mwanamke wangu ama mke wangu amezaa watoto wasichana peke yake. Sio
Mm.
Nani yeye?
sisi tuna determine.
Mm.
Yeah.
Mm.
So we should stop
That's
Sisi si Mungu.
judging kabisa.
That's true.
Na yule mtoto ambaye Mwenyezi Mungu atakupea unashukuru.
Mm. Mwashukuru kabisa.
Ni kweli. Hawezi jua siku hizi wanawake unapata watu ni wabunge, presidents. Na ule mtoto wa kike ndo atakutoka kwa ile hali yako ya utotoni akuinue juu.
Mm. Na
Tusaidie.
Yeah.
kabisa. Ah, interesting nakwambia. Ajit, manake like wakati huu hiyo miaka yote ile umeweza kumpatia binti yako all that she needs. Ukampatia malazi, ukampa chakula, ukahakikisha kwamba ako sawa kabisa. Ningependa kujua yani wewe una balance vipi?
Kila kitu.
Unahakikishaje huku kazini unafanya vizuri, huku nyumbani unafanya vizuri na hakuna kwenye ambapo unalegea?
Kwanza ningesema I'm very emotional mimi, na hakuna siku yoyote ama wakati ambao nimejaribu nimetoa ile emotions nikiwa na mtoto wangu. Nikiwa na jambo langu linasukuma ama linanitatiza, nitajiweka mahali nifikirie na pia kumweka Mwenyezi Mungu mbele.
Mm.
Hiyo ndio jambo la kuu la muhimu.
Mm. Mm.
Ukiweka mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu, atakufungulia njia zako. Na mimi kama mimi nasema, as long as una mikono, umepewa akili, you are of sound mind, jaribu kuweka Mwenyezi Mungu mbele.
Mm.
Kama mimi mwenyewe najiambia Mwenyezi Mungu, kile ambacho utanipea, nipe nguvu, nipanue akili na ufungue njia zangu ili mtoto wangu asiweze kukosa.
Mm. Mm. Asikose. Ah, da, da, da.
Na tunaambiwa chochote tuhitaji tukimuuliza Mwenyezi Mungu huwa anatupea.
Atatupa, atatupa.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, even in the Bible, like inasema tu like you will not ask God for utamwitisha samaki akupe nyoka, right?
Ni kweli. Na tujitume, tujitume.
Na tujitume.
Ni kweli.
Yeah, exactly.
Kama unajua kama umepewa kazi ya mkono wako, unaweza pika, unaweza fua nguo.
Mm.
Hakuna mtu atakuja utajiandika mahali popote ati kuwa unafua ndo kwa maana unaweza kujilisha ama kusupport familia yako. La.
Yeah. Mm.
Jiweke vizuri, weka Mwenyezi Mungu mbele, na pia always try to be smart.
Mm. Yeah.
Yes. Usionyeshe kila dunia yote mtu akikuona anasema, ah, yule tunamjua yule ako na shida zake yule.
Akona matatizo zake ule. Yeah. I mean, yeah, ni vizuri kabisa kuhakikisha kwamba again do not usikae sana victim, right? Dress up, tokelezea, ng'ara, rudi soko, yani kuoga na kurudi soko immediately.
Kuoga na kurudi.
Amna kuchelewa, kuchelewa kitu gani? You shower, you get yourself out there. Unaenda kwa saidia, wanasema saidia avocado. Zile ambazo hazifinywa finywa sana. Zile ambazo hazifinywa finywa sana.
Na kama una marafiki, try to network. Kama una rafiki yako muulize, natafuta kibarua, kuna mahali umesikia, jaribu kutoka toka.
Network, yeah. Mm.
Usikae pia unajisonesha sana kwa sababu utakufa ukiwa mdogo jamani,
Hatuna kazi maybe.
That's
Kweli.
maradhi yako ya moyo, kuna ulcers.
Kweli kabisa. Yeah, I mean, so but basically, kukua single, kukua mzazi kwenyewe, kukua mzazi is a lot of work.
yeah.
Right? Si rahisi hata kidogo. Najua huwezi relate, lakini kukua mzazi kwenyewe kunatakani mtu ambaye ana nguvu zake kwake yeye.
Relate, but
Sasa wewe uko na mume wako, kuna being a parent, so it's a whole lot of job. So you can imagine for a single parent mwenye ambaye ni yeye anashughulikia kila kitu, everything from A to Z.
yeah.
So sijui kama muda wetu unaturuhusu, yeah?
I just needed to add something, yeah? In terms of what you can do maybe to make your life better in terms when you are a single parent, yeah?
Mm. Yeah.
So you asked about maybe taking a vacation time. Not a vacation, like having to go all the way to Mombasa or Zanzibar or somewhere, because either way, money, you're straining.
Mm. Yeah.
Some are, just as you said, are unemployed or depending on other people.
Yeah.
So if you have a support system, maybe it's family, it can be family, it can be just one person or two people, or it can be a friend, or it can be even colleagues.
Yeah. Mm. Mm.
And maybe they have kids.
Yeah.
It's okay to interact with these people.
Mm.
You know, maybe Ajit is just as you said, she's a single parent, and maybe another person is a single parent, like me, if I was a single parent, or even like a whole family, maybe I have a husband and children, of which even being a single parent is a whole family, that's not an issue.
Mm. Mm.
So if we relate with Ajit and we are able to talk outside and maybe go to places together.
Yeah.
So if she's feeling down and maybe, or she wants to let loose, doesn't necessarily need to go out, she can request me.
Mm. Yeah.
And because you know me, you know that, yeah, that you trust me and you hear how I talk about my child, I take care of my child, It's the same way I'll take care of your child.
Mm. I trust you.
So if you request maybe Saturday, they have a play date, she comes over, and maybe even having a small room.
Mm. Mm.
You know, with kids, they're entertained by very small things.
Yes.
You can just put a mattress maybe there, nika
Mm. Mm.
Mm.
bedsitter, mweke mattress ama one bedroom, hapo wafurahie, akae hapo the whole night. Wewe uko kwenye uko, kenye tu inakurudishia raha kwa mwili yako.
Mm.
Because you need to take care of yourself.
Mm. Mm.
That's the one thing I forget. And I'm always preaching about it to Elizabeth.
Yes, yes. So Margaret tells me, tell me down the comment section.
Please.
Margaret tells me to abandon my kids, to abandon my kids.
All the time.
Acha niseme, si wewe unaambiwa.
And it's true.
Margaret tells me abandon those kids are not taking you any. Let them be, right? You give back, you're giving them food, they have accommodation, they have someone who is looking after them. Wawache tafadhali. Elizabeth, nataka kesho nisikia kwamba umeenda Mombasa, umeenda kuogelea. Nataka nisikie umeenda karaoke, umeenda kuimba. Maanake mimi napenda kuimba, sauti nayo nyororo. But yeah, I think she's Margaret anapenda sana kuambia watu kwa advocate kuhusu taking care of yourself, loving yourself first.
Taking care of yourself, self-care, self-care. Doesn't have to be expensive. You can just decide, maybe pick a friend, enda pale Karura, take a walk.
Dependent, yeah.
It's a very big place.
Mm.
Maybe have a picnic.
Mm. Yeah.
Bebeni snacks, kuleni, piga story, express yourself.
Mm.
Laugh out.
Mm.
Complain about this person who is stressing you, na yeye akupatie yake, then upeane advice, then you go home.
Yes. Yes. Mm. Exactly. Na utaenda kama bado umefurahia sana.
So mtoto wako hako abandoned, ati kwa nyumba amekaa peke yake, ama kwa unajua kwenye yuko, she's safe, she's well taken care of, she's fed, then she comes back.
Safe. Yeah.
Anakuja na psych, anakupatia story, mama, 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 nini, nini, nini.
Mm. She's also having fun there and you're also having fun here.
Yeah, and you're also having fun on your end. So what we do is we are so focused.
Mm.
Okay, we focus on that one thing. Parents are amazing. Honestly, even when you have a husband, I think it's just work. Because mama ni mtoto wake, ni kazi bado.
Mm. Yeah.
So na imagine sasa kama hauna mtu wa kukusaidia kwa hiyo nyumba, kazi yote ni yako.
Yeah. Mm. Mm.
So una penye tu Ajit anasema utakaa kwa nyumba, Saturday inaisha, fine, uko off, umekaa, umetulia tu.
Mm.
Sunday imeisha, Monday tena uko job.
Mm.
The same routine.
The same routine.
The same routine. Haya, nini kama ni
Na hakuna huko, hakuna ati kufunga shule tusema ndio we are going to be having a long holiday.
ati wakifunga shule ndio utaweza kwenda mahali, ati ama Saturday yako ukipanga tu hivyo umepata an off day, hata nitampeleka hapo Uhuru Gardens aende sijui, hata nitampeleka hapa Nzana Gardens afanye.
Hamna. Mm.
Kila kitu ni yeye.
Yeah.
Umepanga kitu ni vizuri, ni mtoto wako, lakini jiangalie pia.
Yeah,
Even you yourself, try to have a relationship outside.
with yourself.
Yes, outside being a parent.
Mm.
Yeah.
Yeah. I mean, I think we are, when you become a single mom, especially for the moms, I don't know for dads much, but we're going to be having talks with single dads as well. For moms, we find that we are really trying to make sure that mtoto, if it happens that the dad comes, ataongelelea vizuri kunihusu. They will just talk, mi nataka vile mama ananipelekanga hapa, mi nataka vile mama ananipeleka hapa, so dad, kama unipeleke hapo mi sitaki.
Mm. Mm.
And then we end up forgetting about ourselves. So it's very important for us single mamas to make sure that we're taking care of ourselves, be happy, so that you also meet happy people.
Yeah.
Because if you're not happy, you're going to, wanasemanga they attract each other, forces, energies.
Yeah. Misery. Misery attracts misery.
Oh yes.
Yes.
So if you're not a happy person, you're going to attract someone who is not happy in their own, because utajipatanga tu place yenye.
Yeah.
But if you become a very happy person, unatoka nje, unaenda kuogelea, unaenda, you're going to meet people who also value that, those places. So we could now give our parting shots, and then, yeah, it's been interesting, really interesting. So we start with Ajit.
Okay. Kwanza nitashukuru Liz sana kwa kuwa mgeni wake kwa siku ya leo, na ningependa tu kushukuru kwa hii nafasi ya kuweza kuzungumzia kile ambacho tunapitia kama sisi single mothers, na pia ile tu kusema despite you kuwa single parent ama single mama, pia wewe usijifungie nafasi yako. Ukipata kuna yule ambaye anakuchumbia, pia
Chumbika.
usiweke ile tu kuweka mipaka, kuhakikisha kuwa yule mtu ako na nia nzuri na wewe na mtoto, namjulisha na ukweli. Mwambie uko na mtoto, hata iwapo mtoto yuko nyumbani na wazazi wako, mwambie niko na mtoto ako miaka fulani fulani, hata kama ni zaidi ya mmoja, mjulishe, kwa sababu Waswahili wanasema ukipenda ni ng'ombe ama ni nini, Unapenda na nundu yake. Sasa hiyo nundu ndo mtoto wako.
Ah. Powerful. Powerful. Aya. Margaret?
Wow, that's an amazing parting shot.
I know, right?
So, my parting shots. Again, I do not have the experience of a single mother, but we admire you. It takes the strength of a lioness to take care of kids.
Absolutely.
Bring that baby, first of all, into this world ukiwa pregnant, hadi umle, ametoka, umemlea, kila kitu, hiyo kazi yote. It's amazing. It's an amazing job, and I cannot wait to do that. I would say that as much as the society still judges you, please be concerned about the people who surround you. Don't think about that random person who's outside there saying single parents are like this, single parents are like that. Think about Ajit, your 6 friends. Do they give you the support that you need? If they don't, chuck them. Okay, maybe I will just chuck whoever doesn't give you the support that you need or that is constructive. Because as your friend, I really admire you. The fact that all you think about is, oh, she needs this, she needs that, she needs that. And I support you 100%. And I support Liz 100%. And I expect also my friends and also work colleagues, also, because they're also important, they'll support me also 100%. So that's the important thing. Because society will never change. You'll meet some random person outside and they'll still have something bad to say. You will bring this person up and maybe they become that delegate, ambassador, president. But bado utasikianga tu huko nyuma, mtu tu huko amesema, unajua ni mtoto wa single parent. Like, but it is irrelevant. It is irrelevant.
Very, very.
That doesn't matter.
I mean, I did my job to.
You should just say you're proud of it. I am proud of this man.
Exactly.
It doesn't matter, or woman, it doesn't matter who brought this person up. Because some even brought up by grandparents. Yeah.
Yeah.
So just surround yourself with people who take care of you also, and also they assist you to take care of this child. Doesn't have to be financially or physically, but emotionally. They give you the backup. The rest is nonsense. That is what I think.
Oh, asante sana.
Yeah.
So yeah, guys, thank you so much for coming to this show, All for Single Parents. We really, really honored, right? And for the conversations that we had, it's like top notch. So asanteni sana, guys, for staying with us up to this particular point. Tumeshukuru sana. As we always say, this is going to be a safe space for single parents. Tafadhali do not, usilete negativity, all right? But if you do, let up here, tutadeal nayo.
No negative vibe.
Tutadeal nayo, like we have done all the, like we have, I would say that as a single parent, we have gone through so much negativity that we are kind of like, we grew, we have some immunity, so we can deal with it. Ilete pia, tutadeal nayo. Asanteni sana for staying with us. We are going to be bringing episodes every particular week. For this one, we had Ajit and Margaret. And as Ajit and Margaret, as in our conversation, what we said is that we want to bring kids who are of value to this society, all right? We need to not bring kids who mtu atasema tu amelelewa na single parent ati because ako na tu tabia tabia kidogo kidogo. Hata watoto wa nuclear family wanakuanga pia na tabia tabia, all right? So we really need to bring kids with these particular morals, and we need the support of each and every other person. If you have ways or if you know of a better way that that can happen, then you can also comment down there. We are also open. If you feel like you need to have this conversation with us, you can send us an email on allforsingleparents@gmail.com, and we are going to be calling you up here. We have this discussion. Sawa sawa. Asanteni sana for your time. Have a good